Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Sawa. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV na kukaribisha kuweza kusikiliza na kutazama exclusive interview ambako tuliweza kupata fursa ya kutembelea wazalendo kundi la ENLC ambao wanapatikana hapa katika mji wa Baraka, na hiyo yote ni kutokana na makubaliano ama tamko la kanuni ambayo aliweza kusainiwa huko Doha kati ya waasi wa M23 pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ilikuwa ni tariki 19 ambako ilikuwa ni huko Doha, makao makuu ya nchi ya Qatar. Na tutakwenda kuona mambo mengi ya sasa kuhusiana na namna walivyopokea wazalendo ambao wanajitolea usiku na mchana kwa ajili ya kupambana na kuangalia namna gani wataligomboa taifa sasa, watoto wa tarafa la Fizi na Kongo nzima kwa ujumla. Na labda kiongozi, ungeweza kujitambulisha ili watazamaji wajue ni nani ambaye tunaongea naye.
Mnaongea na Mbavu Moja, kiongozi wa ENLC ambaye inafunguliwa mouvement inaitwa l'Union Nationale pour la Libération du Congo.
Asante sana. Kama mlivyomsikia ni kiongozi wa ENLC katika mji wa Baraka, ambao ni kundi vile vile ambalo linajitolea kwa ajili ya kupambana usiku na mchana ili kutetea watoto wa tarafa la Fizi na Kongo nzima kwa ujumla. Na labda kiongozi, huko Doha kuliweza kusainiwa makubaliano, ilikuwa ni tariki 19 mwezi huu wa 7 kati ya serikali ya DRC na waasi wa M23 na AFC. Na baadhi ya makubaliano ambayo alikwenda kusainiwa huko Doha ni kwamba usitishaji wa mapigano kutoka pande zote mbili, ikiwa ni pande la FARDC pamoja na wazalendo ambao mnakuwa mnasupport jeshi la taifa vile vile na waasi wa M23. Kwa upande wenu hatua hiyo mmeipokea namna gani?
Hatua ya makubaliano iliyofanyika Doha, sisi hatuijui na hatuielewi. Tunaona kama ni mchezo fulani ambao unajua wale wanaocheza, ila sisi hatuchezi na hatujui.
Yeah. Lakini ukiangalia serikali ya DRC ndio ambayo imeweza kusaini na wanasema kwamba wazalendo wanakuwa nyuma ya serikali, ni jeshi la akiba ambalo linajitolea kwa kusapoti serikali. Kwa nini msikubali makubaliano ambayo yalienda kusainiwa na nyinyi mnasapoti jeshi la taifa FARDC na ndio ambalo lilisaini makubaliano?
Maneno yanasemwa tu kwamba jeshi la wazalendo linasapoti jeshi la serikali, lakini sivyo gisi watu wanavyozungumza. Ingekuwa kwamba jeshi la wazalendo lina wasapoti jeshi la serikali, kungekuwa vita vimeisha kuisha. Kwa sababu gani? Jeshi la wazalendo lina nguvu, na ingekuwa kwamba wameshirikiana na serikali wasingeshindwa kuwaondoa hawa wavamizi wanaoongozwa na Jamhuri ya Rwanda. Wangewaondoa mapema sana tu, lakini serikali haisapoti wazalendo. Serikali inaziwia wazalendo wasiweze kuwafukuza hao wavamizi kutoka nchi ya Rwanda.
Auoni mkisema kwamba nyinyi hamkubaliani na ile hatua ambayo ilichukuliwa huko Doha kati ya Kinshasa pamoja na AFC M23, ni kama vile mnaenda kinyume na serikali ikiwa nyinyi mnakuwa mnasapoti serikali kwa upande mwingine, au ni kama mnakuwa kama mnaipinga serikali kwa kusema hivyo?
Sio kupinga, kwa sababu hatujui kimbele cha serikali na kinyume ni kipi. Serikali yenyewe haieleweki. Serikali inashindwa kuondoa adui mwenye ana nguvu. Serikali inaziwia wazalendo wasiondoe adui. Sasa hapo sidhani kwamba kunaweza kuwa na lenye serikali atachukua kama hatua. Kwanza kwa upande wangu unaelewa kwamba serikali inakwenda kuegamia upande wa adui. Wana mbinu zao za kindani ndani na adui kutoka Rwanda, kwa sababu angekuwa ameshawaondoa. Watu wanaitwa ni maadui wauaji. Kwa nini uongee na muuaji? Uende kufanya makubaliano na muuaji ya nini tu? Ulimwengu mzima unajua kwamba wale watu wa M23 wanatesa watu, wanaua watu, wanabaka watu, na ni watu wamepewa sapoti na nchi za nje Rwanda, na Wanyarwanda wamejaa emo, watu wote dunia nzima inajua.
Lakini wanaenda kufanya nao makubaliano ya nini? Ya nini? Serikali iko pamoja nao, ambao hawaoni ndo wanazanizani kwamba serikali nasema itapambana nao. Hapana, wako kimoja, wanafanya dili zao tu. Sisi wamoja tunafahamu, na ndo kwa maana tukubaliani na michezo ile ya serikali inayocheza na wale ndugu zao.
Ya, katika makubaliano ambayo aliweza kusainiwa huko Doha kuna kipengele ambacho kinasema kila watu waweze kushikilia nafasi yao. Ina maana wazalendo ambao wako sehemu zao ambao wanashikilia washikilie zile zile, na M23 na AFC ambayo iko Bukavu na mji wa Goma iweze kushikilia mpaka hatua nyingine. Kwa upande wenu hilo nalo mmelipokeaje?
Na ndo kwa maana nimekuambia kwamba serikali inajuana na wale watu. Tushikilie kivipi? Wewe serikali ndo unanyang'anywa eneo yako, unaenda kukubali makubaliano kusema waadui waliopatikana kwenye miji mikuu ya Kivu Kusini na Kaskazini washikilie pale. Na wazalendo watashikilia wapi wakati ni sehemu yao ambao walikuweko tangu zamani? Watashikilia wapi? Ni makubaliano yao, michezo wanaicheza, sisi tunaijua.
Na labda kwa upande wako unaona licha ya hayo makubaliano ama ambayo alienda kusainiwa huko Doha, ambao ni tamko la kanuni kwa ajili ya kusaini makubaliano yatakayokuja, ni kipi ambacho mngekihitaji kwa serikali ikifanye huenda labda kuletea taifa la Kongo na wakongomani wote?
Kama tungekuwa na serikali ambayo iko makini, tungehitaji serikali support wazalendo, lakini serikali haiko. Ni serikali ambayo imechanganyikana sana na wale wale maadui wanaotusumbua. Kwa hiyo hatuna cha kuomba serikali, tunajitahidi nguvu zetu wenyewe tuweze kuondoa wale maadui.
Kweli kweli kwa juhudi zenu kwa kuwa serikali ndio inakuwa na vifaa, inakuwa na logistic kubwa, na unasema kwamba mtakwenda kufanya juhudi zenu kwa ajili ya kuangalia namna gani mtakomboa, na serikali itakuwa ni kama vile mnaenda kombo, amna nao sambamba, muisupport, amuoni mtakosa ule msaada ambao serikali huenda labda ungeutoa kwenu kwa ajili ya kuangalia namna gani mtakuja kusaidia taifa.
Msaada ungoji miaka 15. Serikali ingekuwa ina misaada kusaidia wazalendo, ingekuwa imeshasaidiaga wazalendo. Lakini haina misaada na haijali wazalendo, haijali wazalendo. Sisi hatuna hofu na wao na waasi na serikali. Tunahitaji tu taifa letu liweze kuelewa kwamba nchi imevamiwa miaka nenda miaka rudi, waweze kujua kwamba tujiunge kwa pamoja wananchi tuweze kugomboa nchi yetu. Tusiangalie kwa serikali au waasi wote wana dili zao za kula tu Kongo na kuwaua wa Kongo tu.
Lakini ukiangalia ni takriban miezi 4 sasa mko katika eneo la mapambano na mnaendelea kupambana, lakini mpaka sasa raia inakuwa inajiuliza maswali. Jeshi letu ambalo tunaliamini, wazalendo wetu ambao tunawapa sapoti, mpaka sasa ni miaka 5, miezi 5 sasa wako katika eneo la front, na kuna juhudi kama tuseme kuweza kumfukuza adui sehemu ambako yuko, tukianzia pale Kamanyola, Bukavu na sehemu nyingine, na ni miezi 5 sasa. Sasa raia inakuwa ni kama inapoteza ile tumaini kwenu nyinyi, ambacho unaweza ukaambia raia ambayo inakusikiliza na inakutazama kwa muda kama na huu, kutokana na uwepo wenu katika eneo la mapambano.
Asante. Raia wasipoteze mwelekeo, wawe na imani na wawe na uelewa wa kusema kwamba bila raia hatutaweza kuigomboa nchi. Kwa kutegemea serikali hakuna mafanikio. Ni raia wenyewe watasimama na kuweza kuigomboa nchi. Mfano kidogo, askari jeshi wa taifa walikuwa wengi sana Goma, walianza kukimbia na kuacha silaha, kuachia adui silaha ambazo walikuja nazo. Raia waliona hapana, wakaanza kuwanyang'anya zile silaha na kuziwia adui. Uniambie sasa, kuna siku serikali itaweza kusaidia raia? Raia waweze kufanya kama kadiri gisi walijipa moyo wa kunyang'anya silaha, wajipe moyo tena wa kuzidi kupambana na adui mpaka kuwatoa pale. Wakiweka macho kwa serikali, hakuna msaada utakuja serikalini.
Na labda kwa kuwepo kwenu pale kwenye eneo la mapambano, ni kipi ambacho unachokuaminisha raia? Kwa kuwa raia ni muda mwingi, ndio kitu ambacho kinasumbua raia. Muda mwingi mko katika eneo la mapambano, lakini waasi wanaendelea kujizatiti katika eneo ile, wanaendelea kujigamba. Mpaka hii hatima itakuwa wapi? Tutafikia wapi? Mpaka lini?
Ndo nimesema raia wawe wavumilivu. Adui ana sapoti. Kuna nchi nyingi sana zina sapoti adui ulimwenguni pote, Walio wengi wanasapoti adui. Raia wa Kongo hawana sapoti popote pale, hawana wasaidizi. Walio wengi wana bifu na raia wa Kongo, wanahitaji raia wa Kongo wafe ili wao wanachukua mali za Kongo siku zote. Kwa maana hiyo hakuna msaada wa raia. Raia tuvumilie, vita ni virefu, vitakamata muda mrefu. Wakipenda kwamba viishe kwa miezi mitano, misita, watakuwa wameenda kombo. Tuvumiliane ili tutaweza vita tu, kwa sababu hatuna msaada wowote ule.
Lakini kuna swali lingine ambalo raia inakuwa inajiuliza sana kutokana na nyinyi kuwa makundi makundi. Kwa upande wao wanakuwa wanashindwa kujua wa kweli ni yupi na ambaye hayuko wa kweli ni yupi. Kwa nini nyinyi ambao mna lengo moja la kutetea maslahi ya raia wa tabaka la chini, la kutetea udongo wa Kongo na tarafa la Fizi, mnakuwa tena kwenye makundi, sijui hawa ndio wa nini hawa wa nini? Kwa nini hivyo?
Kifupi naweza kusema kwamba maimani yako tofauti. Wasijiulize hivyo raia, kwa sababu watu wote wanamuomba Mungu ni mmoja, na wale wanaoabudu Yesu, Yesu ni mmoja, lakini makanisa yanakuwa mengi sana. Wasijiulize kwa hilo. Vikundi vinaweza kuwa ni vingi, lakini wote wanakuwa na malengo ya kupambania nchi tu. Nchi ni moja, ila makundi ni mengi, sio tatizo. Ni kama makanisa, wachukue mfano wa makanisa tu, ni mengi na Mungu ni mmoja.
Na labda kwa upande wa namna mnavyoishi hapa, hali yenu iko namna gani? Kwa kuwa ukiangalia ndio hivyo tena, serikali iliweza kuahidia mpaka sasa inaonekana kama haijatimiza wajibu wake. Nyinyi mnakuwa mnaishi namna gani kwa kuwa mnapambana, tumbo itahitaji ile hiyo, mnakuwa mnakabiliana nayo vipi?
Ndio kwa maana nimekuambia kwamba serikali ni serikali ambayo sijui kama iko au haiko. Wanaahidi vya uongo. Sisi tunajitegemea wenyewe. Kama sisi kundi la UNLC hatujawahi kuweka kamba kwa kuzuru raia kuwaomba pesa, lakini tunajipigania wenyewe kwa akili zetu, tunajilisha. Na sidhani kwamba tunaweza kutegemea nani serikali, kwa sababu ambao walijiweka serikalini, serikali haijawapa kitu chochote mpaka leo. Ndio kwa maana nakwambia kwamba serikali haitujali, serikali inabifu hata na wazalendo. Ni siri tu, lakini ukiangalia kindani, serikali inaigamia upande wa wale waasi. Kwa nini uende kufanya makubaliano na mtu ambaye ameshakuuia, ameshakuiba nchi yako, ukafanya naye maelewano? Moja kwa moja inaonyesha kwamba wewe ndo ule mtu. Kwa nini hawajafanya maelewano na wazalendo, akawapa chakula, aliwaahidi chakula, mishahara hajawapa? Hawako kimoja na wazalendo. Wale wazalendo ambao hawajui na hawaoni ndio wanadhani kwamba serikali iko pamoja nao, lakini serikali haiko pamoja nao kabisa.
Lakini katika swala hilo la misaada, serikali iliweza kusema kwamba itapita kwenye hatua ya identification ma enregistrement kwa jua, kwa sababu huwezi ukamsaidia mtu ambaye hujui idadi yake, na kunakuwa na enregistrement ambayo inafanyika. Kwa upande wenu, wenda labda hamujaanza kufanya hatua hiyo kwa ajili ya kuidentify kujua mko wangapi ili msaada uje.
Swali ni moja, serikali alikuwa anajua kiwango cha wanajeshi ambao walikuwa Goma na Bukavu, wakakimbia, wakaacha silaha. Raia ambao wajui identification kama ni wangapi waliziwia adui. Sasa kuliko yule ambao anamjua hesabu yake ukakosa akaacha nchi ikachukuliwa, na yule ambaye hujui idadi yake akaziwia akafanya kazi ya kuilinda nchi, yupi wa maana zaidi? Si yule ambaye ameziwia adui ndo wa maana kwa kumlipa mpaka ujue idadi? Mbona aliziwia adui na ajui idadi yake yeye? Na kuwajua si vigumu, wanawajua. Kwa sababu kama anajua kuna makundi mengi mengi na anajua viongozi wa wale makundi na anaweza akawauliza una watu wangapi, na akajua watu 20 hapa, watu 30 hapa, watu 1000 hapa, na akawapa ile msaada. Lakini hana hayo malengo. Sio malengo ya kusema kwamba nijue idadi, huo ni ujanja tu. Kwani yeye anajua idadi ya adui ambao wanafanya nao nani mikataba huko Katari? Anawajua idadi? Kwa nini ameenda kufanya nao nani mikataba?
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, tuko kwenye exclusive interview na tuko naye kiongozi wa Wazalendo kundi la UNLC katika mji wa Baraka.
ambaye tunakwenda kuongea naye mambo mengi ya sasa kuhusiana na makubaliano ambayo alikwenda kusainiwa huko Doha, makao makuu ya nchi ya Qatar, kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ima Kinshasa pamoja na AFC M23 kuhusiana na usitishwaji wa mapigano. Lakini ukiangalia ambao wanakuwa wanaumia sana ni raia, raia wa tabaka la chini, raia ambao hawana namna ya kujitetea ndio ambao wanakuwa wanaumia sana. Hawaoni kwa kuweza kufanya hatua ya usitishaji mapigano itakuwa ni fursa kwa raia kuweza kuishi vizuri, kwa kuwa wao ndio wanakuwa wanapata zile balles perdues ambazo hawategemei na wanakuwa wanahama makazi yao na kuishi maisha magumu ambayo hawakuyapangilia na hawakuyataka kuyaishi. Kwa kusema kwamba wanaenda kusaini makubaliano ama mkataba kati ya waasi wa M23 pamoja na Kinshasa kwa ajili ya usitishaji mapigano, aone kama ni kidogo inakuwa inasaidia raia ambao wanaendelea kuteseka kila siku.
Mtangazaji, soma ujue mapigano Kongo haiwezi kuisha, kwa sababu dunia imeandaa Kongo ni shamba lao la kula, wa Kongo ni nyama zao za kuua kila wakati, ili wao wanafaidi mali za Kongo. Kwa maana hiyo, hata waseme watasitisha vita leo, kesho tena vitakuja. Hiyo mikataba ya Doha sio ya kwanza, mtangazaji. Mikataba imeshafanywa miaka nenda miaka rudi, lakini Kongo haijapata amani. Wakongo walianza kuuawa na wazungu toka mwaka 1930 mpaka leo Wakongo wanauawa. Hautosikia watu wanasema ulimwenguni kwamba Wakongo wameshauawa, tuchukue azimio. Hapana. Kwa sababu gani? Wanahitaji vita kila mara Kongo ili wao wanaila Kongo vizuri, na Wakongo wao wanauawa. Wanahitaji hata Wakongo wote wamalizike ili wapande watu wengine hapa Kongo. Ndio shabaha. Hakuna haja ya kusitisha mapigano kwa sababu ulimwengu unalenga na umepanda. Kongo ni shamba la mapambano mara kwa mara.
Na labda kwa kumalizia, ni kipi cha mwisho ambacho una cha kuambia raia ya Baraka, raia ya tarafa la Fizi, watazamaji wote ambao wanatutazama wa Tanganyika TV ambao wanakutazama kwa muda kama na huu, kutokana na namna kazi ambayo mnaifanya vile vile na makubaliano ambayo yalienda kusainiwa huko Doha?
Nataka niambie taifa la Kongo hivi, wasidanganywe na hawa mabepari ambao wanaowaongoza. Wanawaongoza kwa maslahi yao, hawawaongozi kwa maslahi ya nchi. Na kwa kuwa wanawaongoza kwa maslahi yao, vingi wanaviona kwa macho yao, wachemshe ubongo wao, wapambazuke, wajue lipi la kufanya ili kesho na kesho kutwa waweze kuiponesha Kongo yao. La sivyo watakuwa wanakufa siku nenda siku rudi, kwa sababu hakuna serikali itawasaidia. Serikali za nchi zingine za wenzetu, ukiua raia wake mmoja tu, utaona wanajeshi 1000 watafika pale ili kuja kufanya mapambano. Lakini wa Kongo utasikia leo kumekufa 300, kesho 400, 2000. Ni maredio tu inatangaza na watu wanasema rais anatoka anapanda ndege anaenda fasi zingine, watu wangu wameuawa. Hakuna nini solution ambao wanaichukua kwa ajili ya Wakongo kuuawa. Kwa maana hiyo Wakongo waamke, waone tuko wapi, tumetoka wapi na tunaenda wapi, ili tuweze kuiponyesha nchi yetu. Na walio wengi wanifate au watufate sisi kundi la UNLC, tutawaambia jinsi gani ya kuponesha nchi yetu na tuwe na upendo. Hilo litaweza kutusaidia sisi Wakongo.
Tunakushukuru kiongozi wa UNLC kundi la Wazalendo kutoka katika mji wa Baraka.
Asante sana mtangazaji, na washukuru na nyinyi pia.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.